Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Chama Cha Mapinduzi CCM Mkoa wa Tanga kimesikitishwa na ucheleweshaji wa ukamilishaji wa ujenzi wa kituo cha afya Mnyuzi na Kerenge vilivyokuwa vikamilike ndani ya miezi 4 tangu kutengewa fedha na serikali. Masikitiko hayo yameelezwa na mwenyekiti wa CCM Mkoa wa Tanga, Rajabu Abdalla, wakati wa ziara yake ya kukagua utekelezaji wa ilani ya CCM na kukiimarisha chama hicho kuanzia ngazi zote katika mkoa huo pamoja na kusikiliza kero na kuzitatua.
Ndio maeneo ambayo tunapata bahati ya kufika. Ni maeneo mangapi hatufiki ambao kuna uzembe mwingi sana? Mnaposema tunamchonganisha Mheshimiwa Rais na wananchi, huwa na maana sana. Mwananchi wa kawaida hawezi kuelewa, anachohitaji ni huduma ya afya. Hahitaji kutembea umbali mrefu, kilomita 40 50 afuate huduma ya afya. Atoke hapa Kerenge aende mpaka Korogwe mjini, kwenda kurudi zaidi ya kilomita 20 40. Si ndio Mzagalage? Eh? Wakati anaona kabisa pale pana kituo kinajengwa miaka 3 hakimaliziki. Haingii kwenye akili yake, anaona serikali ya Chama cha Mapinduzi inamcheleweshea kwa makusudi, kumbe makusudi wanayo watu wachache. Ndio maana tunazunguka sisi kwenye mkoa mzima wa Tanga kusukuma agenda hizi ili mambo haya yaende, ili tuepushe kumwepusha rais wetu kumchonganisha na wananchi wake, tuepushe chama chetu kuchonganishwa na wananchi wake. Mkumbuke sisi ndio tulopita kuomba kura nyakati za chaguzi zikifika, tunapata tabu sana kwenye kutafuta kura za chama chetu. Ndio maana tukishaunda serikali watu tunakuwa wakali kwenye kusimamia serikali ili mambo haya yaweze kwenda. Mkurugenzi, Mheshimiwa Rais alipokupa nafasi kwamba wewe kawe mkurugenzi Korogwe, maana yake aliona kazi hii unaweza wewe kumsaidia Korogwe kusukuma maendeleo ya Korogwe, lakini unamwangusha. Ukitembelea sekondari hali ndio hii hii, ukitembelea shule za msingi hali ndio hii hii. Ndugu zangu, naomba huu ni wakati sahihi wa kusahihisha kwa mkoa mzima wa Tanga. Naomba niwaambie kwa kinywa kipana kabisa, haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama chetu kwamba tuhakikishe tunazunguka kuondoa kero na wananchi wenzetu zinazotuzunguka. Waombeni sana nyinyi ndugu zetu mliopewa dhamana, fanyeni kazi zenu kwa weledi. Wanakuja viongozi kama hivi, wakisha wakiondoka wanasema walikuja na siasa zao wameshaondoka. Mimi niwahakikishie, sio wa aina hiyo mnaijua. Hamkunipangia kuja hapa, lakini kwa nini mwambia twendeni pale? Niliwaambia nimeunda timu mkoa mzima wa Tanga inazunguka. Hapa tuko hapa, lakini wengine wako kwenye kata nyingine wanazunguka. Tupo Korogwe, lakini wengine wako kwenye kata ya Lushoto, kata za Lushoto wanazunguka. Tunapata taarifa kuliko nyinyi mnavyofikiria. Kwa hiyo kuja kwangu na kuondoka kwangu, msifikiri kwamba naondoka tu hivi. Hapana, nitarudi kwa njia nyingine.
Mbunge wa Korogwe Vijijini, Timotheo Mnzava, alikuwa na haya ya kusema baada ya mwenyekiti wa chama kuzungumzia swala hilo.
Tena mkubwa sana kwenye halmashauri. Hili jengo hapa lilitoa milioni 200 2019 2020, tukatengeneza jengo halikukamilika mpaka hela nyingine zikarudi baada ya mfumo kufungwa, milioni kama 13 hivi zilirudi. Lakini baadaye jengo likawa limekaa kwa zaidi ya miaka 2 halitumiki kwa sababu tu ya kukosa choo. Tukasumbuana, baada ya kulazimishana sana, ndio kama wiki 3 nyuma imeanza kutumika. Kuna hizo chumba si viwili vile kuna ganga na majiko. Lakini kuhusu haya majengo mengine tulitoa milioni 300, jumla hiyo 500 zilikuja mwezi wa 5 mwaka 2022. Ilipofika mwezi wa 6 tarehe 30 tukaandika kuomba waturuhusu tuvuke nazo zile fedha ili zisije zikarudishwa kabla utaratibu wa kuziacha haujapitishwa. Tukaruhusiwa tukavuka nazo. Lakini kumekuwa na Delay nyingi sana kwenye issue za manunuzi. Kwa hiyo jengo limechelewa. Na sio ni hili, kuna jengo la ombi liko kule nyuma na kutengeneza walkway. Mimi tarehe 20 ya mwezi wa 7 nimekuja hapa. Nikamkuta yule mkandarasi. Nikamuuliza mbona hii kazi haiendi? Na hizi mbao zilizopigwa hivi nilikuta zimepigwa hivyo hivyo. Akasema bati nimeshaleta ziko mjini, siko supply, mbona jengo haliendi? Akasema halmashauri hawataki kunilipa. Nikampigia mkurugenzi. Sasa halmashauri kumlipa na ile jengo la ombi kule ameambiwa alisimamishe kwa sababu halimo kwenye mkataba. Nikampigia mkurugenzi simu nikiwa hapo kwa site na mafundi. Huyu mtu anasema anadai, hamumlipi, kazi haiendi, muda umekwenda. Muda uliisha, akaongezewa miezi miwili, ikaisha. Sasa hivi anafanya kazi apata mkataba hapa. Sasa mkataba umeshaisha, akaongezewa miezi miwili na yenyewe ikaisha tena. Mkurugenzi akasema ni kweli kuna malipo aliweza, lakini kuna vitu nimwambia, akasema hapana. Kwa bwana akasema hapana, tulizungumza tukasema angalieni kwenye certificate mtulipe kulingana na tunacho kidai. Ninyi hamjatulipa mpaka leo. Nikamwambia mkurugenzi, basi hao watu washuke kesho. Kaeni. Akasema wasishuke, mimi namtuma engineer kesho akakague, alafu tuone namna ya kuendelea. Kwa hiyo tukaishia hapo, lakini kwa ujumla ni kwamba hata hiyo miezi miwili wanayosema sidhani kama inawezekana. Na changamoto hii imeanzia mbali. Kulikuwa na uhuni uhuni pia hata kwenye kumpata mkandarasi mwenyewe kwa upande wa watu wa ujenzi.
Hata hivyo, mkurugenzi wa halmashauri ya Korogwe Vijijini Halfan Magani amesema kuwa wamekumbana na changamoto mbalimbali zilizopelekea kucheleweshwa kukamilika kwa miradi hiyo.
Changamoto ambayo imepelekea mpaka huu mradi haujakamilika mpaka sasa hivi, tulikuwa na changamoto za kimanunuzi kwa sababu tunatekeleza kwa kutumia force account. Kwa hiyo sisi ngazi ya halmashauri kupitia kamati ambazo zipo kijijini wanakaa kwa ajili ya kuagiza vifaa. Vile vifaa vinakwenda kwenye idara ya manunuzi, idara ya manunuzi anavinunua, alafu vinaletwa, fundi anaendelea na utekelezaji.
Kwa nini mchakato wa kununua uchukua muda mrefu? Maana kila kitu si mko nyinyi wenyewe.
Ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti,
Au idara manunuzi iko Dodoma au iko Dar es Salaam?
ipo hapa hapa ndani ya halmashauri?
Sasa tatizo ni nini mpaka chukua muda mrefu?
Hapana, ipo hapa hapa Korogwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani ni zile taratibu, lakini pia idara yenyewe ilikuwa inaongozwa na, nadhani mtu wetu wa idara ya manunuzi alikuwa na changamoto, lakini hatua zimeshachukuliwa.
Mwenye akili kasikia, mwenye akili mkurugenzi ameelewa kwamba hapa kuna songo mbingo.
Ndio.
Huo ndio ukweli.
Vituo hivyo vilivyopo katika halmashauri ya wilaya ya Korogwe Vijijini vilipatiwa fedha na serikali shilingi milioni 500 kila kimoja. Nikiripoti kutoka wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Raisa Saidi wa Mwananchi Digital.